Ifuatayo ni orodha ya mambo ya kuzingatia kabla ya kuomba chuo awamu ya pili. Hii ni Jack Media TZ. Tunakukumbusha kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata taarifa zetu kila wakati. Orodha ya mambo ya kuzingatia kabla ya kuomba chuo awamu ya pili. Moja, angalia sifa zako, qualification check. Hakikisha unajua vigezo vya kozi unayotaka kusoma. Epuka kupoteza muda kuomba kozi ambazo huna alama zinazohitajika. Mbili, chunguza vyuo na programu zilizobaki na nafasi. Tembelea tovuti za vyuo husika ili kuona programu ambazo bado zina nafasi. Usijaribu kubahatisha. Chagua chuo chenye nafasi. Namba tatu, angalia ada na gharama. Jiulize, unaweza kumudu ada ya chuo na gharama za maisha? Usijiingize kwenye programu ambazo gharama zake zitakulemea. Namba nne, fikiria ushindani. Programu za tiba, uhandisi, sheria na biashara mara nyingi ni za ushindani mkubwa. Ikiwa sifa zako ni za wastani, jaribu pia kuangalia kozi mbadala ili kuongeza nafasi ya kupokelewa. Namba tano, tumia muda vizuri. Usingoje siku ya mwisho. Dirisha la pili ni fupi. Hakikisha unajiandaa na kuwasilisha maombi mapema ili kuepuka msongamano wa mfumo. Sita, fikiria ndoto zako za baadaye. Chagua kozi ambayo si tu inakuingiza chuoni, bali pia inaendana na malengo yako ya muda mrefu na soko la ajira. Kumbuka, nafasi ni chache, lakini maandalizi bora yanaongeza uwezekano wako wa kufanikisha. Kumbuka kusubscribe Jack Media TZ, ambapo kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni.